Ilikuwa Mheshimiwa Waziri Mchengerwa ndio aliitisha kufungua benki na kufungua redio, ikabidi aite wasanii. Nimeona wasanii wa aina mbalimbali walikuwa na brand ndani ya jukwaa, walikuwa wanafanya vizuri kwa mahitaji yao. Vijana wa siku hizi wanapenda, lakini ilikuwa changamoto kubwa kwa sababu Mchengerwa alileta wasanii wengi sana. Wakati yeye ni waziri alileta wasanii wengi sana, wasanii na walimuitika, na watu wa Ikwiriri walimuitika vitongoji mbalimbali, walikuja wageni mbalimbali wakafika katika hadhara hiyo ya kufungua benki na kufungua redio Rufiji. Walilivyo hilo swala la ngoma, ngoma yao wao ni hiyo ya usanii, lakini kusema ukweli ngoma siku hizi ngoma ni hamna. Usanii ndio uliokuwepo kama wanavyo act usanii, lakini watu ndio wanaopenda mpaka serikali naona inawasaidia, inapenda usanii. Kwa lilivyo utakuja kukuta vijana wengi wana brandi katika sehemu ya usanii. Hicho hilo swala ndio napokuambia hivyo, kwa sababu ngoma hakuna, usanii ndio upo, na usanii nyimbo nyingi na mambo mengi yanafanywa katika mambo hayo ya usanii.
Aha. Sawa sawa.
Mtu ana act kama anavyoweza. Fahamu, yuko msichana mmoja yule wa kike, na yeye nimemwona ni uko shupavu sana, anafanya usanii wake alivyoweza na anaweza juu ya jukwaa.
Nani huyo? Nani unaweza ukatutajia?
Kwa jina nimemtoka, kwa jina ni msanii anakuwa yeye na anaitwa sijui Chuki, huyu ndio Zuchu anajiweza kwa sababu Zuchu anashindana na yule Makonde wa Lindi ana
Ni msanii wa Bongo Flava. Zuchu. Oh. Nani? Harmonize.
Harmonize yule hatari, yule ana brand vitu vinaonekana na anafanya kazi mzuri.
Harmonize.
Harmonize ndio alikuwa anachuana na yeye. Kwa lilivyo wasanii waliokuja pale, wao ndio walionekana ni namba moja, namba mbili. Harmonize ndio alikuwa namba moja na Imani namba mbili alikuwa yule msichana. Hao watu wa Zuchu, hao watu wako vizuri.
Na pia unazifahamu, unajua kwamba Harmonize kwa saizi ana wimbo wake ambao umeenda kimataifa na ni moja ya wimbo ambao mpaka makamu wa rais wa Marekani ambaye ameweza kuwasili nchini Tanzania, huyu wa kuita Kamala Harris ameweza kuweka kwenye list yake ambayo anasikiliza sana. Umekuwa ni wimbo namba 8. Makamu wa rais wa Marekani anamsikiliza Harmonize. Wimbo wake mpya unaitwa Single Again. Umeusikia?
Mimi sijasikia, ni kama nimesikia labda nimeusahau.
No, sawa.
Ndio maana nikakwambia yule yuko namba moja, anajiweza kutokana na brand yake kubwa na anajua kuchallenge mimbo ya usanii. Ndio maana unasema kama yule makamu wa rais wa Marekani kaupenda, kakuwa kaita news vizuri na kaupeleka vizuri, ndio maana naye akaupenda. Hapo tena babu tushawisha.
Aha. Basi babu, mimi ni kutakia wakati mwema. Najua upo kwenye swaumu kwa sasa, mwezi Ramadhani huu, unaomba ukapumzike kidogo, ukafanya ibada na swala, mambo mengine endelee mzee wangu.
Niko sawa. Na time nataka niondoke kwa sababu nimeitwa Livingstone na sasa hivi saa 7. Ndio niende nikaswali kwanza.
Sawa sawa.
Haya.